Leo inafikia mahala mtoto wa kike wa Kiislamu anavaa vazi la kiume, kisha alafu baba anamsifia mtoto wake wa kike ya kwamba leo binti yangu umetoka smart. We mzee mjinga wa mwisho. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote nyinyi ni wachunga na kila mchunga atakwenda kuulizwa kwa alichokichunga ambaye ni watoto wake. Leo unamsifia mtoto wako kwa kufanya mambo ya kijinga. Hivi unafahamu maneno ya Mtume yalivyokuwa makali kuhusiana na binti yako ambaye mwenye kuvaa mavazi ambayo ni mafupi, hayajahifadhi mwili wake, yenye kubana, ambayo yanatoa siri na shepu ya mwili wake? Unajua nini kasema Mtume? Sinfani min ahli nnar, kuna watu wa aina mbili, hawa ni motoni. Na angalia kundi la pili, sio la kwanza. Nisau kasiyatun ariyatun mailatun mumilat. Allahu akbar. Nisaun kasiyatun ariyat, ni wanawake waliovaa lakini wapo uchi. Maulama wanasema waliovaa lakini wapo uchi ni wale ambao wamevaa nusu uchi, ni wale ambao wamevaa mavazi yanaonyesha sifa ya mili yao. Mailatun mumilat, wanawake hao wamepotea na wanapoteza wengine. Ruusuhunna kaasnimati lbukti lmaila, vichwa vyao ukiwaangalia wanawake hao ni kama mfano wa nundu za ngamia zilizolala. Maana yake ameweka rasta kwenye kichwa chake mpaka niqabu na hijabu inakataa kukaa kwenye kichwa chake. Angalieni, vuteni picha kwenye majumba tunayoishi leo. Na unajua masala ya rasta wewe, laana Allahu alwasilata walmustawsila, amemlaani Mwenyezi Mungu mwenye kuunganisha nywele na yule anayeunganishwa nywele. Watu wana laana ya Allah. Maana ya laana ni nini? Ukhrija min rahmatillah, ametolewa kwenye rehma na huruma ya Allah. Na unajua maneno haya aliyasema Mtume wakati gani? Mama mmoja alikuwa na binti yake, wakiwa katika majabali wanatafuta kuni, na yule binti ameposwa, karibuni ataolewa. Wakati wanatafuta kuni kwenye majabali, binti yule alikuwa na nywele ambazo ni ndefu. Nywele zile zikaingia kwenye mabano ya jabali, zikakatwa na yale makali ya jabali. Mama yule akaamua kubeba zile nywele za binti yake zilizokatika, akamwambia, ya Rasulallah, hizi ni nywele za binti yangu, karibuni ataolewa, naomba niweze kuziunganisha kwenye nywele zilizosalia kwenye kichwa. Mtume ndo akayasema maneno haya, laana Allahu alwasilata walmustawsila, amemlani Mwenyezi Mungu mwanamke mwenye kuunganisha nywele na wewe unayeunganisha pia humo ndani. Si watu wanakwenda saluni, unakwenda unaunganishwa rasta, nyote mna laana ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ruusuhunna kaasnimati lbukti lmaila, vichwa vyao ni kama mfano wa nundu za ngamia zilizolala. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la yadkhulna aljannata wala yajidna rihaha, wanawake hao hawawezi kuingia peponi wala harufu ya pepo hawaipati. Rudi kwenye nyumba yako, angalia yapo haya ya Kiyahudi na Kinasara ama hakuna. Rudi kwa kijana wako, muangalie mavazi gani anayovaa, muangalie leo ni mfumo gani anavyojiweka. Mtoto wa Kiislamu anadunga kipuli, mtoto wa Kiislamu anasuka nywele, anavaa mkufu, anavaa kidani, thumma yusamma Muhammadu. Wacha mchezo na jina la Mtume